Kurunzi la Mshindi.
Jina langu ni Geoffrey Mwemi Justus. Rais William Ruto aliongoza tamasha la 96 la muziki la Kenya katika ikulu ya jimbo jijini Eldoret. Pale katika kauli yake alisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaendelea na kuwekeza na kuunga mkono mashindano ya muziki ya Kenya ili kukuza vipaji vya kiasili na vya hali ya juu katika muziki.
On the financing of Kenya Music Festival activities, I urge the leadership to propose sustainable measures and form stronger partnerships with the private sector. The festival must find alternative sources of income to ensure its sustainability and continued success. I have heard what both ministers have said about this, how to expand sponsors, how to create opportunities for advertising, for talent identification, for the whole space around the creative economy. I am looking forward to an ecosystem that is going to fund itself as we go into the future. And we will be deliberate on making sure that that becomes the case.
Pia rais anasema kuwa wamekubaliana na Wizara ya Hazina, TSC na vyama vya walimu kufanya kikao cha pamoja na kutazama jinsi ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza ahadi zao kama serikali ili kuepuka hatua za viwanda katika sekta hiyo na kuepuka usumbufu katika taasisi za elimu. Rais aliwasihi wadau wote katika taasisi zote za elimu kushirikiana kwa maslahi ya mwanafunzi kwa kuheshimu haki zinazostahili kwa vyama vya walimu ikiwemo KUPPET, KNUT na ngazi nyingine za vyuo vikuu.
We have also agreed that Treasury, TSC, and the teaching fraternity sit together and look at the possibilities of ensuring that we implement our commitment as government so that we avoid unnecessary industrial action in that space and avoid interruptions in our institutions of learning.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ambaye alihudhuria tamasha hiyo alimshukuru rais kwa msaada wake katika kuimarisha elimu ya juu kupitia mfumo wa ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao sasa uko mwaka wa pili. Ogamba alithibitisha kwamba wizara imetekeleza maelekezo ya serikali kwamba vyuo vyote vya elimu ya juu vitoe barua mpya za muundo wa ada zikionyesha matumizi ya kaya katika jumla ya gharama za programu za shahada. Aidha, Ogamba anasema zaidi ya wanafunzi 125,000 wameomba ufadhili huo na kati yao wanafunzi 180,000 wamepata ama wamepatiwa ufadhili huo.
Your Excellency, I wish to thank you for your continued support towards university education, especially, Your Excellency, in the implementation of the student-centered university funding model that is currently in its second year. I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree programs. Over 125,000 students have so far applied, and out of these, 180 letters, 100,080 specific letters have been issued to the students.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Tukisonga na mbele ni kwamba Waziri Mkuu Musalia Mudavadi anapendekeza kubatilishwa kwa sheria na kubuniwa kwa kanuni mpya ili kukabiliana na janga la ufisadi nchini. Mudavadi aliyezungumza mjini Mombasa kwenye hafla ya wataalamu wa ununuzi alisisitiza kwamba ni muhimu bunge la taifa kupitisha mswada wa kukabiliana na swala la maslahi ngongano ili kuwadhibiti hasa wanasiasa kwenye ushawishi mkubwa serikalini. Mudavadi anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina azma ya kufanikisha ajenda zake ndani ya mpango maalum wa bottom up, akisema kuwa ufisadi umekuwa kizingiti kikuu. Kadhalika aliweka bayana kwamba taifa la Kenya limetajwa kuwa nambari 129 kati ya mataifa 180 ulimwenguni kuhusu masuala ya ufisadi, akisema ni janga linalochangia umaskini na hata uchumi wa taifa. Mudavadi pia anaiomba tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kutia makali katika kuandama wote wanaohusika na ufisadi.
For a top-down approach.
I'm encouraging you to start looking at those pieces of legislation and be very specific and give the rationale as to why you are making proposals for adjustment in certain areas.
Aliyekuwa waziri wa barabara Kipchumba Murkomen anasisitiza changamoto kubwa iliyochangia kwa mwenendo wa polepole wa mradi wa barabara ya Gitaru iliyoanzishwa miaka 8 iliyopita, ambalo ni swala la madai ya malimbikizo, huku waziri wa sasa Davis Chirchir akitarajiwa sasa kukamilisha ujenzi huo. Huku akikagua mradi huo, Chirchir ameunga mkono pendekezo la kutoza ada magari yatakayokuwa yakitumia barabara kuu nchini, akisema mpango huo utahakikisha miradi mbalimbali imekamilika nchini ili Wakenya waweze kufurahia huduma njema barabarani.
We decided today to come and inspect this project. All these interchanges are extremely important for purpose of completion of this project, which has stalled for a long period of time and part of the projects that have suffered because of the pending bills. We are happy to note that this interchange will be completed by October this year. This is one of those interchanges that we projects that we supported. The contractor having had a pending bill of up to 7 billion. We've paid 1 billion for purpose of completion of this interchange.
I think a toll station is a return on investment on the road. So if we build a particular section of a road and we toll it, we'll have to toll it for the period and the life of the road to ensure that we are able to repay that road.
Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 39 ajulikanaye kama Festus alipatikana amefariki baada ya kujitia kitanzi ndani ya nyumba yake ya kukodisha katika eneo la Chemosot Bureti, kaunti ya Kericho. Hii ni kulingana na naibu wa chifu wa Chemosot Josephat Singei. Aidha, uchunguzi